Nikapigiwa simu kutoka kwa hospitali ya Matungu ya kwamba kuna mgonjwa amekuja kujifungua hapa lakini ameshapoteza uzima. Nilipofika pale kwa hospitali kweli nikapata dadangu amehaga, na siwezi sema kwamba dadangu amekuwa na shida ya ugonjwa ama amekuwa na problem kwa mwili yake. Dadangu amekuwa strong sana, na wakati ambapo nilifika katika hospitali ya Matungu nilitaka kujua kile ambayo kilifanya dadangu akakufa ni nini. Nikapata hapo clinic officer akaniambia dada yako amekufa, lakini placenta ndio imerudi kwa tumbo. Na wakati ambapo nilianza kuangalia kile placenta imerudi aje kwa tumbo, nilimaliza nikaenda kwa ule mwenye amenipigia simu, akanielezea placenta imerudi kwa tumbo na hatukukuwa na daktari hapa karibu. Hata kuna watoto hapa hivi wanne wamekufa katika hospitali yetu ya Matungu.
Kweli nilipata amefariki na amezaa mtoto ako mzima.
Dada yetu hii miaka yote yenye amezaliwa hajai kuwako na pressure na hana shida yoyote ya kumwili. Kitu ambayo iliua dada yangu kulemewa kwa kazi ya madaktari katika hospitali yetu ya Matungu, na aliniachia mtoto wa mdogo sana, sasa ako na siku 2.
Swali langu lilikuwa kwamba mama ambaye ameenda kuzaa atakufa aje placenta na ako kwa mikono ya daktari? Hiyo ilionekana wazi ya kwamba madaktari wa Matungu walizembea katika kazi yao.
Alifucha damu sana kwa dakika 19, alikuwa damu ilienda nyingi sana kutoka kwa mwili yake. Naomba serikali nisaidie, hata sina vile naweza kujimudu kutoa mwili kwa mochari. Hao watoto wenye nimeachiwa siwezi vile nitawalisha. Naomba serikali nisaidie.
Tumeshikwa na huzuni, hatujui tutaanzia wapi. Tunaomba msaada kwa serikali tupate vile tutatoa mwili tukazike.
Huyu shemeji yangu hana uwezo, hana nini. Hapa penye tuko ndio shamba yake. Hana venye hata anaweza uza shamba aende atolee mwili pale Butula penye iko.
Familia imewachwa, familia changa. Huyu kijana ambaye ni bwana ya marehemu kimapato ako chini sana.
Kwa hivyo sisi tunaomba usaidizi wa serikali na viongozi wote ambao wako hapa Kakamega County, kuanzia kwa Mama Health, kuanzia kwa senator, kwa mbunge wetu Peter Oscar Nabulindo, MC wetu Donald Okumu.